Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna, wassalatu wassalamu ala man ursil ikmala lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'u lana junna. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyuna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbul qail ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa qala aidan idh tabara'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'ahu al'adhab وتقطعت بهم الأسباب وقالوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم خسرات عليهم وما هم بمخارج من النار. أما بعد، فيا حراس العقيدة وأنتم حمة الإسلامية، أوصيكم مع وصية نفسي بأمر تقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى السلاح ومن يتق الله يجعله مخرجا. Ama baadhi, ndugu zangu katika imani, tulio ndani na walio nje ya msikiti, al-yawm yawmul jumaa, bila shaka leo ni siku tukufu ya Ijumaa ndani ya mwezi pia mtukufu wa Rajab. Kwa lugha ya jumla ni hutuba ya kwanza katika mwezi huu wa Rajab. Tunamuomba Allah kwa rehema zake na utukufu wake, shari ziwe mbali na kheri ziwe karibu. Allah atuondolee maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Allah atuepushe na kila balaa katika maisha ya dunia, Allahumma amin. Na Allah atujalie umri mrefu wenye manufaa na atupe mwisho mwema. Ahbabu fillah, nianze hutuba ya leo kwa jambo adhimu la kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wa billahi, ingetosha kuwa ni hutuba hii taqwa, ingetosha, lakini kwa kuwa tumeandaa hutuba nyingine, hii imekuwa ni ada kujihusia nafsi yangu na kuhusia anayenisikiliza kuzidisha hofu ya Allah. Na nikupeni kitu katika lugha ya Kiarabu, ipo tofauti ya kuogopa na kuhofu, na ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametupa usia tuwe na hofu. Hofu ni zaidi ya kuogopa. Kuogopa ni nadharia, kitu ukione. Kuhofu ni hisia. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya mawa. Yule atakayekuwa na hofu kwamba ipo siku atakutanishwa na Mola wake, amama Allah, amama alqadhi aladil, akaizuia nafsi yake na matamanio ya dunia, Allah anampa zawadi ya pepo. Kwa hiyo pointi kubwa, hofu ndio kitu kikubwa kuliko uoga. Uoga mpaka uone, lakini hofu ni hisia. Kaifa kana, nitakuwa na hali gani kaburini kama nitakufa na mzigo wa madhambi huu? Kaifa kana, nitakuwa na hali gani amama Allah yaumul qiyama kama nitaondoka na mzigo wa madhambi haya? Hofu ndicho kitu muhimu katika maisha aliyetamka la ilaha illallah Muhammad. Kwa hivyo nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu kuzidishe hofu ya Allah. Leo ni Ijumaa, angalia mazingira ya msikiti wetu. Wenye umri kama wangu mimi, miaka ya 80, miaka ya 90, mwishoni 95, unakwenda msikitini siku ya Ijumaa saa 6 hii na nusu, utaswali nje. Watu walivyokuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaweza kwenda msikitini saa 7 kamili na ukaiwahi hutubatul Jumaa. Ni kiasi gani watu hatuna hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nakuhusieni tena na kuhusia nafsi yangu, tulio ndani na walio nje ya msikiti, tuzidishe hofu. Hofu ya Allah ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ahbabu fillah, innama khutubatina alyawm, hutuba yetu kwa leo insha Allah, kwa ufupi wa hutuba, natahadathu bil ihtiramu al-iman, tutazungumzia kuheshimu imani.
Twende sambamba, unayenisikia sasa na utakayenisikia baadaye. Hakuna kitu bora katika maisha ya muumini kama ihtiramu imani, kuiheshimu imani yako. Kuamini ni kitu kingine, kuheshimu imani ni kitu bora kuliko kule kuamini. Nitakuonesha dalili na nitakuonesha sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nianze na aya ya Qur'ani ambayo Allah ametuambia katika sura ya 18 aya 103 nenda mpaka 104. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Tabarakallahu alazim. Allah anatufundisha kupitia ulimi twahara wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema qul, Muhammad watangazie. Na qul ya hapa katika fani sio sema. Kuna zile qul ziko aina mbili, kuna qul sema na kuna qul tangaza. Mfano qul huwa Allahu ahad, sio sema, tangaza Mungu ni mmoja. Ukisoma al-Arabu wal Mustarab, qul, Muhammad watangazie watu, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi tukufundisheni watu ambao amali zao zimekuwa na hasara, wanafanya kazi, wanafanya juhudi, lakini hatimaye juhudi yao inakuwa na hasara. Ni watu gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao harakati zao katika maisha ya dunia, wende wakarudi, waamke, wafanye juhudi mbalimbali, zimekuwa na hasara, na wao wakijihesabu na kudhani kwamba wanapatia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Yani maana yake unafanya juhudi ya dini siku zote, alafu unakuja kufa, unaenda mbele ya Allah, unaambiwa huna lolote wala chochote. Wa'udhu billahi min dhalik. Bahati mbaya, watu wengi leo hii ukimwambia hasara, fokasi yake yeye anajua hasara ya biashara yake, hasara ya kilimo chake, hasara ya kazi yake, hasara ya nyumba yake, hasara ya elimu yake. Kumbe hasara maisha yote uliyoishi duniani ukaenda mbele ya Allah huna chochote. Hii ndio hasara kubwa, hasaratun alayhi. Maana yake ni nini? Kila aliyeamini alafu hakuiheshimu imani yake, huyu ni mtu mwenye hasara. Aya nyingine, sura ya pili aya nambari 126 mpaka 28, Allah anasema idh tabara alladhina tubi'u min alladhina tabau, kipindi ambacho watu watakufa wakafufuliwa wakapelekwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wale waliokuwa wakiwafuata watu watapojitenga, wale waliokuwa wakifuata wakajitenga na wao. Yani kuna watu unawaheshimu duniani, wanakuongoza katika mambo mbalimbali, siku ya kiyama wale watu watajitenga na wewe. Idh tabara alladhina tubi'u min alladhina taba, wale watu watajitenga na wewe. Kwa nini wajitenga? Baada ya kuonyeshwa adhabu amama Allah, mbele ya Allah, kwa yale mabaya waliyofanya duniani, kiasi ambacho wao walidhani kuwa wanatengeneza, hatimaye wameharibikiwa. Sasa wanajitenga na wale watu wafuasi wao. Kwa lugha ya jumla kuambia nyinyi tuwacheni, msitufuate bwana, sisi tumejitenga na nyinyi. Idh tabara alladhina tubi'u min alladhina tabau waraahu aladhab, tena baada ya kuonyeshwa adhabu ya mabaya waliyofanya. Qalu, wale wenye kutengwa watasema, lau anna lana karatan, lau tungepata muda mwingine wa kurudia duniani tungejitenga na sisi na hawa watu kama wao walivyojitenga na sisi. Nini? Baada ya kuambiwa matendo yao yote duniani ni hasara. Maana yangu ndugu zangu, kitendo cha mtu kuamini alafu akashindwa kuiheshimu imani yake, hiyo ni hasara fil hayati dunya ila amama Allah alqadhi aladil. Sasa unielewe vizuri kwa mifano ifuatayo. Mfano, ikiwa wewe unaamini lakini umeshindwa kuheshimu viongozi wako wa dini, umeshindwa kuheshimu imani yako, mipaka ya dini, iwe kazini kwako, iwe mtaani kwako, nyumbani kwako, hauheshimishi dini yako, wewe una hasara. Na aghlabu watu Waislamu wengi tumeamini, tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini tumeshindwa kuheshimisha imani zetu. Kwani unafikiri huyu anayebeti sio muumini? Unafikiri huyu anayezini sio muumini?
Unafikiri huyo anaiba sio muumini? Matarajio ni kwamba huyu muumini angejiepusha na hayo ambayo ameyakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anayafanya yale ambayo wanayafanya Mayahudi, wanafanya Majusi, wanafanya Manaswara. Nini tofauti ya wewe na wale? Tofauti yako ni wewe kutamka tu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo nakufundisha nafsi yangu tukaziheshimishe imani. Al-ihtiramu al-iman, madhali umeamini basi nenda kaheshimishe imani. Al-Imamu Qurtubi rahmallahu alayhi, mwanazuoni mkubwa duniani, hatujampata mwingine, bingwa wa usul fiqh. Wanaosoma usul fiqh lazima wamsome mwanazuoni huyu Al-Imamu Qurtubi. Akaandika maneno madhubuti, akasema fa'lamu, tambueni, innama yujadu almuhimmu wa yujadu alahamu fi hayatikum, tambueni kuna vitu muhimu duniani na kuna kitu muhimu zaidi. Akafafanua, sikiliza sasa vizuri, kama hujaelewa hapa basi huelewi tena. Akafanua akasema, mathalan, kusafiri ni muhimu, lakini kufika salama safari yako ni muhimu zaidi. Fashufu ala alaham, zingatieni muhimu zaidi. Kuamini ni muhimu, lakini kuheshimisha imani yako popote ulipo, wakatambua imani yako ni muhimu zaidi. Akatoa mfano mwingine hata kwenye ibada ya ndoa, kuoa ni muhimu au binti kuolewa ni muhimu, lakini kupata mke au mume mwema na bora ni muhimu zaidi. Kusoma ni muhimu, kuheshimu elimu yako ni muhimu zaidi. Yujadu almuhimu wal aham. Kwa hivyo watu wengi tunaangalia muhimu, hatuangalii muhimu zaidi. Wewe kuwa muumini ni muhimu, lakini wewe kuheshimisha imani yako popote ulipo ni muhimu zaidi. Hata kwenye kufa, ukifa utakoswa, utaswaliwa, utazikwa. Haya manne ni mapesi, muhimu. Muhimu zaidi, watakumbuka nini watu kwenye kifo chako wewe? Tunakukumbuka kwa jambo gani mpaka tumwambie Allah huyu aliyotangulia, aghfir lahu warhamahu waskanahu fil janna? Inama madha, kwa lipi? Kukoshwa jambo dogo, kuvishwa sanda jambo dogo, kuswaliwa jambo dogo, kuzikwa jambo dogo. Kubwa unakumbukwa kwa lipi? Kuna mtu akifa, kama qala Rasulullah, mtume anaposema idha mata ibn adama mustarihan au mustaraha, rawahu Ibn Majah, hadithun sahihi. Idha mata ibn adam, akifa kiumbe mwanadamu, mustarihan, ama anakwenda kustarehe yeye kwa yale mazuri aliyofanya duniani, au mustarahan, au watastarehe watu kufa yeye. Kuna watu aina mbili. Kuna mtu akifa anakwenda kustarehe yeye kwa yale mema aliyoyafanya, kwa utajo mzuri atakayekuwa akitajwa waliobakia. Lakini kuna mtu akifa wanastarehe watu kufa yeye. Mungu aturehemu na hili jambo na atuepushe tusiondoke duniani watu wakafurahi, tuondoke duniani watu wapate huzuni na watuombee maghfira amama Allah, amama alqadhi al-adil. Ndugu zangu, kuheshimisha imani ni kitu muhimu sana. Kuamini ni kitu kingine, lakini wewe kuiheshimisha imani yako kwenye kazi zako, kwenye kiwanda chako, kwenye mtaa wako, nyumba uliopanga au uliopangisha watu, kuiheshimisha imani. Wanaosoma kanuni za maisha vyuo vikuu, Qaidatul Hayat pale Muslim University Morogoro wanafundisha Islamic Studies, wanasema katika kanuni za maisha ukiulizwa maswali manne, maswali matatu jibu moja, usijibu ni aibu. Ukiulizwa umri jibu, kwa sababu katika maisha huenda mtu akakuona una busara akataka jua umri wako, jibu mimi nina miaka kadhaa. Ukiulizwa CV au renki ya elimu yako jibu, labda unaonekana ni mtu ambao unauelewa mkubwa, si vibaya. Ukiulizwa kabila jibu, labda mtu anataka ajue kabila lako ni mtu wa wapi, ni mtu wa pwani au bara, sio vibaya, jibu. Ukiulizwa dini lia. Hata Imam Nawawi anasema ukiulizwa dini mbele za watu hivi lia, toa chozi. Yani anayekuuliza anakuona ufanani na Ukristu wala na Uislamu. Anayekuuliza dini anakuona ufanani na chochote. Subhana ya salam. Kwa hivyo usikubali mtu akuulize dini, muonyeshe mtu dini yako. Akikuona anajua huyu ni mbona hubeti wewe? Ah, mimi ni Muislamu. Wewe mbona uende kula nguruwe? Ah, mimi ni Muislamu. Wewe mbona uende kuimba muziki? Ah, mimi ni Muislamu.
Mtu auone Uislamu kwenye matendo yako ya kila siku, na kuomba Allah kwa rehema zako, haya ninayasema nayatoa moyoni na yaingie mioyoni kwa wasikilizaji, Allahumma amin. Nenda kaheshimisha imani. Na mtu mwenye akili akikushauri jambo la kijinga ukafanya, atakudharau. Unaweza ukadharaulika wewe na ukadharaulika Uislamu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amedhalilisha Uislamu. Tafadhalini ndugu zangu, hutuba ya kwanza hii ya mwezi wa Rajabu, twende popote tulipo tukaheshimishe dini ya Allah, tukaheshimishe imani zetu kama anavyotuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inamtosha mtu kuvuliwa imani ikiwa haheshimishi imani yake. Qala tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Maneno ya Allah kwa ulimi tuhara wa mtume wetu Muhammad. Jamani, ukiona mtu analala msikitini mwamshe, usilale msikitini. Na hii ni unapataje usingizi kwenye hutuba ya Ijumaa? Hutuba ikiisha tukiswali utaenda kulala, utalala, ulala, wapi unaenda? Unapata uzito kwenye hutuba ya Ijumaa, haupati uzito kwenye mpira. Huheshimishi imani yako. Leo kuna mtu anaguswa na timu yake kufungwa, haguswi na vifo vya Waislamu wenzie Palestina. Tanielewa baadaye haya ninayosema. Linganisha ujue imani yako unaiheshimu vipi. Unaguswa na nini kati ya timu yako imefungwa na vifo vya Waislamu wenzio wanaokufa? Wapi unaumia sana? Kwenye timu yangu. Uheshimishi imani yako. Kitu gani kinachokufanya wewe uache kuitangaza imani yako kwa vitendo katika maisha ya kila siku? Tunadhalilisha Uislamu, tunatukanisha dini ya Allah. Ni sisi tuliotamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Fala wa rabbuka, Allah anasema Muhammad, naapa Mola wako, la yu'minuna, hawatoitwa waumini wa kweli. Nani? Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe Muhammad kuwa ndiyo muhakimu wa yale yote wanaoikhtilafiana, wanaogombana, wanaosigana, wanaozozana, ubaki wewe Muhammad kuwa ndiyo kiongozi na ndiyo hakimu jambo hilo. Waislamu tuko hivyo? Hapana, hatuko hivyo kwa sababu hatuheshimishi sheria, kanuni na misingi ya dini yetu. Tuchukue hotuba ya leo kwamba inatuongoza twende tukaheshimishe sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamuna lillahi shuhada'u bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumi ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ondoka na hutuba hii, lazima tuamini na ni bora sisi zaidi twende tukaheshimishe imani aliyotuongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Qurtubi rahimahullahu alayhi amefananisha imani na kiapo. Anasema innamal iman kalhalat, imani ni kama kiapo, na kiapo kama hujakiheshimu kitakudhuru. Ikiwa wewe ni muumini alafu imani hujaiheshimu itakudhuru. Unajua itakudhuru vipi? Unaonekana machoni mwa watu wewe Muislamu, lakini moyo wako unashuhudia ukafiri. Na ndiyo maana unamuona mtu imebakia tu mdomo wake salamu alaikum, wa alaikum salam basi, lakini angalia amali zake, matendo yake, maisha yake, tabia zake, hana tofauti na asiyokuwa Muislamu. Ni kwa nini? Yeye hajui kama ni kiapo. Hamjawaona baadhi ya Waislamu kwenye misiba ya Kikristo, na anajua sheria ya Kiislamu imemharamisha kabisa kwenda kuzuru kumwangalia maiti, na yeye anaangalia kwenye swafu. Hamjawaona? Hamjawaona dada zetu, mama zetu, binti zetu wanaungana misafara kwenda makaburini kuzika kwa misiba ya Wakristo? Hamjawaona? Innama madha, wanadhalilika wao na wanadhalilisha dini. Haujamuona Muislamu namjua ni mlevi, Muislamu anadanga, Muislamu mshenzi wa tabia, hujamuona? Yupo. Kwa nini? Wa minan nasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimuminin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Pointi kubwa ni kwamba hawataki kuheshimisha imani. Ndugu yangu, na unisikia ukiwa ndani, ukiwa nje ya msikiti, ukiwa nyumbani kwako, madhali umetamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, nenda kaheshimishe imani yako. Kitachokunufaisha amama Allah, mbele ya Allah, Ni imani yako uliyoitamka duniani itakayekuongoza kaburini. Kwa hivyo Imam Qurtubi anasema imani ni kama kiapo, na kiapo kama hujakiheshimu kitakudhuru. Wanachuoni wa karibuni hapa, Al-Imamu Turabi Msudani, amefia gerezani, Mwenyezi Mungu amrehemu, namtaja kwa mazuri. Yeye alifananisha imani na meli, innamal imanu bisafinatu, imani nafananisha mimi kama meli. Ameandika kitabu chake Sudan, anasema meli, na hata ukigugo utakuta majibu ni hayo. Anasema meli ikipata ikhtilafu haizami ghafla. Hakuna meli duniani inayozama ghafla. Tume experience katika MV Spice, MV Bukoba, tumepata utafiti huu. Meli ikipata tofauti ya kutaka kuzama, inazama taratibu. Yaani mnapiga simu, tunazama, wanakuja kukuokoeni na meli inazama taratibu, haizami ghafla kama shilingi 5 au shilingi 100 udondoshe hivi izame. Taratibu, hatimaye inazama yote. MV Spice hivi ninavyosema bado iko baharini, lakini ilizama taratibu. Yaani lugha ya jumla, mnakufa mnajiona. Na imani ni hivyo hivyo, imani haishuki. Imani unajiita muumini, afu imani inashuka taratibu. Kwa maasi unayoyafanya imani inashuka. Wewe unajisibisha nasibisha na Uislamu, lakini imani yako inashuka taratibu mpaka unakufa, unafanyia mambo ya Kiislamu, mambo manne, unaombewa dua. Allah anasema mngejua huyu amepoteza imani yake, aliidhalilisha imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye imamu huyu anasema meli haizami ghafla na imani haishuki ghafla. Utaonekana umevaa kanzu, umevaa joho, umevaa juba, lakini imani yako tahsabuhum aiqadha wa hum ruqud. Yani umeamka macho, moyo umelala, hauna harakati, hauna juhudi, haujitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta hawahu tabaa lima ji'tu bihi. Akasema Mtume Muhammad, hajaamini mmoja wenu akaita na imani sawa sawa kama matamanio yake hayajawa tayari kufuata yale aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukitoka msikitini leo tukawa convince watu, itrendi hotuba hii kwamba kumbe kwa kuwa tumeamini ni kitu kingine, twende tukaheshimishe imani yetu, jamii itutambue kweli sisi ni Waislamu na tunatii miongozo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina gani ya maisha umeichagua? Aina gani ya maumivu unayapata kati ya Waislamu wenzio? Nilikuwa nazungumzia hapa habari ya Palestina. Unazungumzia habari ya Palestina kwa mauaji na matukio ya Palestina kwa nia nzuri tu. Tunapozungumzia mwezi wa Rajab na kuzungumzia kuheshimisha imani, Allah ndani ya Qur'an katika miezi minne aliyoitaja ametaja miezi mitukufu minne ukiwemo mwezi wa Rajab. Kumbuka mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao Nabillahi Ibrahim alichomwa moto na kuungua, na ni Palestina. Kitabu gani? Mughni ibn Qudama juzu ya 6. Kama umesikia habari Ibrahim alichomwa moto wala hakuungua, basi ni mwezi wa Rajab, nchi ni Palestina. Kwa sababu Ibrahim ameishi Maka akahamia Palestina, kajenga msikiti wa Baitul Haram, kisha akahamia Palestina akajenga Baitul Muqaddas. Ushahidi kwenye Qur'ani sura ya 5 aya 21, ni miji mitukufu, ardhi tukufu, na Ibrahim kapata tukio tukufu katika mwezi wa Rajab.